Hivi mke wangu wewe una akili kabisa? Zinachaji na kuuliza.
Takuja nikupige wewe. Mzee, ninachokiongea na kimaanisha. Naomba utoke katika nyumba yangu. Sasa nisikilize. Naamua kama baba wa nyumba hii, mwenye nyumba hii. Mzee, sihitaji kukuona katika nyumba yangu tena. Naomba utoke katika nyumba yangu kuanzia leo. Sihitaji kukuona. Toka mzee! Mzee ondoka, nataka nikufe. Mzee, mzee. Nafasi iliyobakia. Alafu kitu kingine mzee. Naomba utambue kwamba mimi sio mwanao katika maisha yako. Sio kajua kwamba una mtoto ambaye anaitwa Alex tena.
Mzee Kapopo, uruhusiwi kutoa mguu wako kwenye hii nyumba. Nenda ukapumzike.
Hivi wewe unajikuta kama umeweza unanimudu sana, unanitawala sana kwenye akili yangu. Sasa nisikilize. Mzee ataondoka na wewe utaondoka. Malaya mkubwa.
Oh, vipi tena mamtu?
Naenda sokoni kuna vitu vya kupika.
Hiyo kwanza point hiyo, si unajua? Si unajua wadudu wanyevua mke wangu tumboni hapa. Tushapiga gomboka kupasha pasha akili. Sasa sikia, chukua kwanza mazingira hapa. Angalia. Afu leo utaniambia hapo.
Zungu mume wangu, usi mfuko wangu wa vijola. Alafu mfuko mimi niliibiwa na wauni. Je, wewe umeupata wapi mfuko?
Unanikosea kwanza cha kwanza. Hiyo kauli yako ya kwa watu mafuta. Na kuelekeza kabisa ifute. Yule mtoto mdogo tu. Si unajua nimfundisha mwenyewe yani kupanya rodi. Kwa hiyo ile kakuchukulia mtu wangu kajua kashinda kaletea kapteni wa kapteni ile hiki hapa toka sukume sio unajua zipe tupate chochote kitu. Nikaangalia mbona vijana vya mtu hivi hapa, afu yule yenyewe kaniambia kabisa ile anaingia zake ile juu huko kwenda kuchukua nikamusha aje kupagamiza kwa kopesha ile tukachukua hata masofa TV tena deki nini si unajua zile pale. Sasa mtoto kaleta ile nikasukume nikamkanda kwanza kwanza. Nishamsomea kesi mzigo hapa kasukume mtu wangu wakopeshe tukachukua hata ile namna gani vipi. Unajua vyombo vya ndani tujazie geto.
Hebu ngoja kwanza niviangalie, nivikague vijola vangu vyote vipo. Ha!
Amini, hakikisha mtu hakikisha. Jembe unalo. Unaweza ni vipi?
Zungu.
Karibu kijana. Karibu sana.
Bibi mganga.
Salama kwema.
Mganga mzee yuko wapi?
Ah, yule bahati mbaya akatoka. Kaenda Kigoma kwenda kuongeza uzito.
Nyinyi mna masiara sana najua nyinyi unajua.
Kijana, taarifa zako ninazo.
Sawa kama taarifa zako mimi unazo, inawezekana mimi mtu nyinyi mnataka kuniua au mnataka nipate utajiri? Eh?
Lete mkia nikufanyie kazi.
Mkia gani?
Mkia wa simba.
Ah, nimeshindwa. Sasa wewe kupata utajiri au kuniua? Mnataka kuniua hapo?
Kijana, laiti ungeuleta huo mkia ningekufanyia dawa hapa hapa. Leo leo ungetoboa maisha.
Hapana, nimeshindwa mganga. Nimeshindwa. Yaani nimeshindwa.
Sasa kama umeshindwa tunafanyaje?
Nipe sharti lingine, sharti hili hapana.
Utaliweza lingine?
Ndio nitaliweza yeye.
Sasa sikia, kamtafute bi mshagazi mwembamba mwenye pesa.
Yaani vijana vyote vipo kamili kabisa.
Fanya hivi. Sema shoromba.
Sholompa ni siamini jamani, maana nilikuwa na haha tena mimi vijola mzigo bado mpya nimeibiwa nafanyaje? Hata lenyewe bado sijaipata.
Upo na mwanaume yani sema hivi kapteni.
Kweli mwenzangu mume wangu we kapteni, yani sikuwezi.
Sema kapteni.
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 Nakupenda mpenzi.
Jamani mke wangu we.
Jamani.
Usiwaze, upo na kapteni. Vyeo vyote mimi ndo nakabidhigi. Vyeo vyote yani unajua zile kaka.
Basi mume wangu, wewe si ulikuwa unaenda zako ndani? Basi nenda nao mzigo, mazalo ushafika mikono salama. Mimi hapo hata sina wasiwasi, ili mimi niende sokoni nikaemee vitu vya kupika.
Force hivyo mam tu njoo hata na kile.
Usiwaze mpenzi wangu, mimi na wewe tena.
Ugali mkubwa. Nyingi. Nyingi.
Basi sawa.
Tunacheza mpira tu pale kati, au vipi?
Haya poa, basi mimi niende sokoni. Narudi sasa hivi sichelewi.
Jamani. Kidogo mambo mke wangu.
Basi ndio bye.
Jamani, nimeoa kweli mke hapa. Mke mbishi, mume mbishi, wao wataelewa. Ile unajua mifumo ile sio lomba kashumba tunakimbiza.
Mzazi mwembamba mwenye pesa.
Yeah. Mwenye pesa. Fanya hivyo nilivyokuambia. Alafu kisha nitakufanyia dawa.
Ah, sawa mganga.
Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa.
Haina haja. Haina haja. Kafanya nilivyokuambia kwanza.
Ah, nikajua kama mganga mwenzio yule.
Hapana, sipo hivyo.
Asante.
Asante sana. Na unapoondoka usigeuke nyuma.
Yaani huyu mtu kweli huyu? Hapa kuna mganga kweli hapa? Unashindwa kwenda kufanya kazi unakuja kwa mganga. Wewe una akili kweli au pumbavu? Tumia nguvu zako upate pesa. Mjinga wewe. Ngoja nifunge madude yangu niondoke mimi. Na mwaka huu nitawachuna sana. Utakuja kuniambia.
Shemeji, shikamoo.
Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Likweli. Katoka kijijini huko kaja hapa, tutaishi naye siku mbili tatu, atakapopata maisha naye atapanga chumba chake.
Ndio.
Hivi mke wangu wewe una akili kabisa? Zina chaji na kuuliza. Yaani wewe mwenyewe unaelewa kabisa humu ndani tunakaa chumba hichi kimoja. Na maisha yenyewe kabisa ya mjini unaelewa, hali halisi unaielewa. Alafu tena unaongeza mizigo. Yaani mmekaa na kupigiana simu kabisa mkaelezana kwamba yule kifuturukwiti tunamuweza, wewe mdogo wangu, wewe njoo tu utakaa, atapanga, ataenda, swikini, atakaa nyuma mwenye akijipata anaondoka. Yaani mkajadili kabisa ukasema hapa nimemaliza. Tumia akili. Kazi yako wewe mwenyewe unaijua. Unafanya kazi gani? Tembele wewe mwenyewe unaelewa kabisa kitaru kimepanda bei na ununue, ufunge, ukauze ndio tupate kula. Sijui unanielewa?
Shemeji.
Kaa kimya kibiriti fitini wewe usiyekuwa nayo. Unataka kuzungumza nini? Muone alivyo. Mtu mwenyewe kakomaa kaa nazi. Umenielewa wewe? Sasa nataka kusema hivi, kama mwanaume wa ndani niliyekuoa wewe, mgeni wako simuhitaji. Naomba aondoke kwa namna ya vyovyote inavyotakiwa, aondoke, simtaki. Usinitumbulie mimacho, umenielewa?
Lakini mambo yanaongeleka tu. Huyu kaja huku na hana ndugu mwingine zaidi ya kwangu mimi. Sasa ataenda wapi? No.
Ni mdogo wako wewe, anaenda wapi? Saenda alikotokea. Saenda alikotokea, si mdogo wako. Kwani mimi sina ndugu? Kwa nini sitaki kuwaleta? Kwa sababu sitaki kuwaleta, tunajua tunakaa chumba kimoja. Haya, umemleta, lengo ni nini? Unataka kunizuilia nini? Labda umemweka. Yaani kabisa unajua tunakaa chumba kimoja na umemleta. Haya, unataka anizuie nini sasa?
Lakini mume wangu, ni vitu ambavyo tunaongea. Huyu ni mdogo wangu, sasa ataenda wapi?
Tunaongea nini? Ya kuongea haya wewe, kaa kimya wewe. Sasa nataka nitoe maamuzi ya kiume. Mdogo wako simuhitaji nyumbani kwangu. Naenda, nikirudi nisimkute.
Toka mzee. Mzee. Mzee, ninachokiongea na kimaanisha. Naomba utoke katika nyumba yangu.
Kuna kitu gani kinaendelea?
Simtaki huyu mzee katika nyumba yangu, naomba aondoke. Mzee, vitu vyako hivi hapa. Unapoteza muda. Naomba uondoke.
Alex! Hivi niongee mara ngapi?
Nimekwambia huyu mzee hataki kutoka humu ndani. Mbona hutaki kunielewa? Aende wapi?
Wewe ndio hutaki kunielewa kwa sababu nimesema hivi, sihitaji kumuona huyo mzee katika nyumba yangu. Kwani ni babako ni babangu?
Ni babako.
Kama ni babangu nina mamlaka yote kumwambia chochote ninachojisikia mimi, sio wewe. Mzee, toka katika nyumba yangu.
Vai. Niache niondoke tu.
Mzee, nisikilize. Alex. Alex, usinitake niongee upande wa pili, sawa? Huyu mzee hataki kutoka hapa. Mzee, naomba ingia ndani. Mzee, naomba ingia ndani.
Haingii ndani. Vai.
Samahani dada, mambo? Najua unaniogopa kwa kilichotokea hapo nyuma. Naomba usiniogope. Shika funguo yako kwanza, afu tuongee zaidi. Usiniogope. Mimi sio mwizi kama unavyodhania. Ni hali tu ya maisha ndio imenifanya niwe hivi. Na kingine pia, vitu vyako vipo sehemu salama kabisa, na nitakurudishia pia. Kama utojali, nisaidie namba yako ya simu. Shika. Sawa, nitakutafuta basi.
Ehe, wewe. Afadhali wewe Kizabina Zabina nimekuona. Kwanza mfuko jana uweke chini maana unanitia uzito. Sasa sikia nikwambie, nadhani hii sura unayoiona hapa, sio ngeni machoni mwako. Nilichokifuata hapa ni hela yangu. Nipe hela yangu niondoke. Na usipolipa hela yangu leo, natoka na TV. Usiniangalie kama mko nyanya chungu mbichi, nakwambia nilipe hela yangu niondoke.
Wewe, wewe, wewe. Wenye mabiwe. Njoo hapa. Njoo hapa. Watoka wapi? Kufanya kitu gani? Ulikuwa umeenda kwa nani? Naongea na wewe Nyamabi. Takuja nikupige wewe. Najua sometimes wake nakuuliza umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu kaka pale.
Kufanya kitu gani?
Mwajuma aliniita pale kwao.
Nilikwambiaje kuhusu masuala kutoka toka? Naongea na wewe, nilikwambiaje kuhusu masuala kutoka toka Nyamabi wewe? Mkangi huo. Takupiga fimbo za kichwa sasa. Yaani kupige.
Hapana kaka.
Eh? Haya, sasa hapa tuongee vizuri na hata fimbo. Haya, tuongee vizuri. Mavazi gani haya? Hivi. Hiyo nguo uliovaa ina utofauti gani na hiki kisufuria? Haya, basi ponda ponda hii sufuria vaa. Ukiinama hapo nikisema nimedonosha kitu pale, ukainama, mfumo wa uzazi wote nje. Fallopian nje, ovary nje, uterus nje. Mavazi gani univalia hayo sasa?
Nilikwambiaje kuhusu mavazi na maviu? Naongea na wewe, nilikwambiaje kuhusu mavazi? Nikwambie tu ukweli ya kwamba leo nitakupiga, nikupige, nikusagesage, unga wako naanza kukorogea uji na kunywa uji.
Sambona kanidatisha, nimedata penzi la baba mkwe. Kuna muda minajilia, kuna muda nafurahia, kuna wakati najuta hata kwa nini vile nilimzoea. Ili penzi la baba mkwe, nimedata na baba mkwe, nitakufa kwa baba mkwe. Huku nako kuna vibweka, tunguli nyanga zinatumika, mara karuka mara kapa. Huyu mama naye bara, so vijana